Karibu. Huku viongozi wa upinzani wakizidi kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024/2025 kutokana na ushuru mwingi unaopendekezwa, kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi amesema kuwa ushuru unaopendekezwa utawakandamiza wananchi ambao tayari wanakabiliwa na changamoto za gharama ya juu ya maisha. Aidha, Wandayi anasema kuwa ushuru huo utaongeza bei ya bidhaa na kufanya maisha kuwa magumu zaidi kwa wananchi wa kawaida.
Kenyans had thought that perhaps after the controversial Finance Act of 2023, the government would be more considerate this time round. On the contrary, the Finance Bill 2024 seems to be creating more burden on the taxpayer. If they cannot remove the offending taxes beforehand, then they should actually withdraw it and have a new one published.
Shule zinapofunguliwa milango yake kwa